Hapa ndio kwenye hifadhi ya Mpanga Kipengele, na haya ni maporomoko ya Kimani Waterfalls ambayo amekuwa akishusha maji kwa urefu wa mita 202. Huu ndio uzuri wa Tanzania, ama kwa hakika Tanzania is truly unforgettable.
Maporomoko ya Kimani ni ya kipekee kwa sababu yana muundo wa ngazi. Maji yake hushuka kutoka juu na kuelekea chini hatua kwa hatua. Pia kuna bwawa la mapenzi ambalo watalii huja kuburudika. Bwawa hili lilianzishwa na nyani. Nyani wale walikuwa wakidumbukizana kwenye maji yale, badala waendelee kupigana wakawa wanaacha kutokana na maji yanavyowazungusha. Kwa hivyo watalii hasa wa hawa couples wenzi wakifika, kama labda wameitalafiana au mambo yao hayako sawa, wakiingia kwenye bwawa la mapenzi hurudiana. Kuna namna ambavyo maji ya ubaridi wa maji na mwamba unavyowagusa karibu huleta namna ya kurudisha furaha zao pamoja.
Kubwa zaidi ni kwamba unapofika katika eneo hili la Kimani Waterfall unakutana na maji ambayo yanakuwa yameshuka katika poolside za asilia, tunasema natural poolside ambazo zimetengenezwa na Mwenyezi Mungu pekee. Watu wanapofika katika eneo hili hutumia maeneo haya kwa ajili ya kuweza kuogelea na kuweza kuondoa stress ambazo zimekuwa zikiwakabili.
Maporomoko ya Kimani ni poromoko la upili kwa ukubwa Tanzania, likianza lile la Kalambo Waterfalls. Poromoko hili lina pango la Chifu Mkwawa ambalo pango hilo pia lina vyumba vya siri ambavyo Chifu Mkwawa alikuwa akizungumza. Poromoko hili lina mabwawa mengi ambayo watalii huja kuogelea. Ukiacha hivyo, pia kuna viumbe adimu kama kaa pamoja na kobe maji ndio ambao hupatikana ndani ya maji ya Kimani.
Mvua imeendelea kunyesha katika nyanda za juu kusini, na ndio maana unaona maji yamebadilika rangi, si meupe kama vile ambavyo pengine ulikuwa umezoea ama ulikuwa ukiyashuhudia. Kwa hivyo kutoka hapa katika eneo hili la Mpanga Kipengele na Mhifadhi, bado nakwambia yapo mengi mazuri ndani ya eneo hili, endelea kuambatana nami.
Sasa kabla ya kuingia kwenye himaya ya chifu, maficho yake, walikuwa wanafika hapa. Wapelelezi walikuwa wakitokea upande huu. Kwa mpelelezi akija, akiishafika eneo hili, alikuwa anafika anachukua jiwe, akishachukua jiwe anarusha upande wa Maoria. Huo mlio wa pa maana yake ni hodi, kabisha hodi. Kwa hivyo na upande wa askari, maaskari walikuwa wamejificha upande huu. Askari muda wote alikuwa na jiwe, ilikuwa si hadi yao hapa. Kwa hiyo atakuja na jiwe na yeye atarusha upande wa wapelelezi. Huo mlio wa sauti pa, maana yake karibu, kamkaribisha. Pa hodi, pa karibu. Baada ya hapo alikuwa anakutana na mpelelezi, anamsearch kuhakikisha ana silaha. Kama ana silaha, hamuulizi jina, alikuwa haruhusiwi kwa sababu alikuwa ni mgeni wa chifu. Hivyo anamwacha. Na walikuwa wanafanya hizo ishara kwa maana ya utambulisho, ili atambulike upande wa pili. Kwa hivyo baada ya hapo mpelelezi alikuwa anafuata njia moja kwa moja kuelekea pangoni. Na watu ambao walishindwa kufanya ishara hii waliishia kupata sulubu kali. Wengi walipoteza uhai. Walishambuliwa kwa mikuki na mishale ya maaskari wa Chifu Mkwawa. Hasa alikuwa akidhibiti wavamizi pamoja na maadui wanaotoka mkoa wa Mbeya, hasa wilaya ya Mbarali. Na ukitazama mawe haya huwa hayaongezeki wala kupungua, na hii ni kutokana tu na mawe ya upande wa mpelelezi yakirushwa, jiwe likirushwa upande wa askari, si ndio? Hilo jiwe hilo hilo ama lingine lenzake litarudishwa upande wa mpelelezi. Hivyo mawe haya hayaongezeki wala kupungua toka yawekwe. Ndo maajabu ya mawe haya. Kwa hivyo ndio historia ya lango hili la ishara.
TAWA, Mamlaka ya Uhifadhi wa Wanyamapori Tanzania, wameendelea kuhakikisha wanaboresha hifadhi hii ili basi wewe mgeni Mtanzania ama mgeni kutoka nje ya Tanzania anapofika hapa aweze kupata huduma bora na kuweza kupata mahali sahihi pa kuweza kupumzika.
Na kwa mfano hapa tulipo tunaona kuna mradi wa banda za utalii au banda za kulala wageni wetu, ambao huu ni mradi unaofadhiliwa na fedha zile za kupambana na madhara ya Uviko, Na pia kuna mradi mwingine wa tuna kambi mbili za utalii kwa maana ya public campsite. Pia tuna mradi wa barabara yenye kilomita 50 ambayo hiyo pia inaunganisha vivutio mbalimbali kwa maana yale maporomoko yetu. Tumejaribu kuanza kuunganisha hivyo, na vile vile pia kuna mradi wa ofisi, kwa maana ofisi tumeamua tuilete karibu na eneo la hifadhi ili tuweze kutoa huduma zetu kwa wadau mbalimbali kwa ukaribu na kwa haraka. Vile vile pia tuna jengo la ofisi ya utalii au tourism office ambayo kama mlivyoweza mliiona ile, pia tunalenga mgeni akitoka, kama anatoka ukanda wa Mbeya, anatoka ukanda wa Iringa, akiingia pale huduma zote za check in, check out zinafanyika pale, za malipo, ili aweze kuingia kwenda kufanya utalii wake bila kuwa na bugdha yote au kuwa na vikwazo vyovyote. Vile vile pia tuna mradi wa ulinzi wa jengo la tunasema ranger post au kambi ya askari, kwa maana ya saa ile kuimarisha ulinzi kwenye maeneo mbalimbali ya hifadhi. Na utendaji kazi wa ujumla wa hifadhi ya Mpanga Kipengele unafanyika kupitia idara zake nne. Kuna idara ya ulinzi ambayo tunaita protection, kuna idara ya ujirani mwema outreach department, kuna idara ya utalii na idara ya ekolojia. Sasa kwenye hizi idara kwa ujumla wake, kwa ufupi kabisa, idara ya ulinzi ndio inahakikisha mipaka ya hifadhi muda wote inakuwa salama, wanyama walio ndani ya hifadhi wanakuwa salama, vivutio vilivyo ndani ya hifadhi vinakuwa salama, wageni kama nyinyi mlivyokuja hivi mnakuwa salama. Hiyo ni idara ya ulinzi, inahakikisha kila kitu kilicho ndani ya hifadhi kinabaki kwenye uhalisia wake na kuhakikisha yale malengo niliyoyataja awali ya kuanzisha hifadhi yanakuwa yanasimamiwa ipasavyo.
Kama ulikuwa ufahamu, ni kueleze tu ni kwamba hifadhi hii ya Mpanga Kipengele ilipandishwa hadhi tarehe 25 ya mwezi Oktoba ya mwaka 2002 kutoka msitu wa hifadhi na kuwa hifadhi ya taifa ya akiba ya Mpanga Kipengele. Mimi ni nani niongeze zaidi? Niite dada mhifadhi, tukutane wakati mwingine katika masuala mazima ya uhifadhi na utalii ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Katika picha tunaye Isaya Mwakajana, twende pamoja zaidi.